Tamasha la Kizimkazi linakwenda sambamba na dhamira ya serikali ya kuongeza vivutio vya utalii kupitia matamasha mbalimbali ya utalii wa mikutano. Kwa lengo la kuongeza idadi ya watalii wanaoitembelea Zanzibar, serikali imeweka mikakati ya kuongeza vivutio vya utalii kwa kubuni matukio maalum ya kuwavutia watalii pamoja na kuimarisha vivutio vyetu vya asili vikiwemo mapango, fukwe za bahari na wanyama adimu wanaopatikana Zanzibar pekee. Vile vile nchi yetu imejaliwa kuwa na urithi wa utamaduni na majengo ya kale kama vile msikiti wa kale wa Kizimkazi. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawavutia wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani kuitembelea Zanzibar pamoja na amani na utulivu tulionao. Ni matumaini yangu kuwa miaka michache ijayo tamasha hili la Kizimkazi litakuwa na mchango mkubwa zaidi wa kuwavutia wageni mbalimbali hapa nchini. Natoa wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya zake kulitumia tamasha hili pia kwa kutangaza na kubainisha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo. Watangazieni wawekezaji fursa zilizopo katika ardhi mlionayo na kuwepo kwa fursa pana ya uwekezaji baharini ili rasilimali hizo ziweze kuleta tija zaidi na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Ahadi yangu ni kuwa serikali itaendelea kuwapa ushirikiano na kuzidi kuifungua milango ili kurahisisha shughuli za uwekezaji nchini, hasa katika sekta za utalii, viwanda na biashara. Napenda niwahakikishie kuwa serikali ipo tayari kupokea ushauri juu ya namna bora ya kuifikia dhamira yetu hiyo kwa kutambua kuwa sekta binafsi ina mchango muhimu katika ujenzi wa uchumi tunaoukusudia. Natoa shukrani maalumu tena kwa mwanzilishi wa tamasha la Kizimkazi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwake na kuhakikisha tamasha hili linazidi kupata mafanikio kila mwaka katika kuyafikia malengo ya kuasisiwa kwake. Aidha, nazishukuru sana taasisi, wawekezaji na watu wote kwa ujumla waliotoa michango yao katika kufanikisha tamasha la mwaka huu. Nawashukuru pia wasanii wote na washiriki wa matukio mbalimbali yaliyopangwa kwa lengo la kulifanya tamasha hili liwe la kupendeza na lenye mafanikio makubwa. Urithi wa utamaduni na majengo ya kale kama vile msikiti wa kale wa Kizimkazi. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanawavutia wageni kutoka maeneo mbalimbali duniani Kuitembelea Zanzibar pamoja na amani na utulivu tulionao. Ni matumaini yangu kuwa miaka michache ijayo tamasha hili la Kizimkazi litakuwa na mchango mkubwa zaidi wa kuwavutia wageni mbalimbali hapa nchini. Natoa wito kwa uongozi wa mkoa na wilaya zake kulitumia tamasha hili pia kwa kutangaza na kubainisha fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo. Watangazieni wawekezaji fursa zilizopo katika ardhi mlionayo na kuwepo kwa fursa pana ya uwekezaji baharini ili rasilimali hizo ziweze kuleta tija zaidi na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Ahadi yangu ni kuwa serikali itaendelea kuwapa ushirikiano na kuzidi kuifungua milango ili kurahisisha shughuli za uwekezaji nchini, hasa katika sekta za utalii, viwanda na biashara. Napenda niwahakikishie kuwa serikali ipo tayari kupokea ushauri juu ya namna bora ya kuifikia dhamira yetu hiyo kwa kutambua kuwa sekta binafsi ina mchango muhimu katika ujenzi wa uchumi tunaoukusudia. Natoa shukrani maalumu tena kwa mwanzilishi wa tamasha la Kizimkazi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujitoa kwake na kuhakikisha tamasha hili linazidi kupata mafanikio kila mwaka katika kuyafikia malengo ya kuasisiwa kwake. Aidha, nazishukuru sana taasisi, wawekezaji na watu wote kwa ujumla waliotoa michango yao katika kufanikisha tamasha la mwaka huu. Nawashukuru pia wasanii wote na washiriki wa matukio mbalimbali yaliyopangwa.
Leo ni siku mahsusi kwa wanakusini na hasa wanakizimkazi, ambapo kwa mara ya 9 wanaadhimisha sherehe hizi za tamasha la Kizimkazi, ambapo kama ilivyoelezwa kihistoria, tamasha hili lilianza na sherehe ndogo ambayo ikiitwa Samia Day, inayoendelea kutekelezwa na ile iliyokamilika katika maeneo ya wilaya ya Kusini, ambayo chimbuko na chanzo chake ni tamasha hili la Kizimkazi. Tukienda kwenye baadhi ya miradi, tumeona mkoa huu unaenda sasa kupata kiwanja kikubwa cha michezo kupitia tamasha hili. Mwaka jana kiliahidiwa, mwaka huu kinaenda kuwekwa jiwe la msingi na kitakuwa na uwezo mkubwa sana, pengine kwa idadi ya watu kuliko kiwanja cha rafiki yangu Kitwana kilioko kule uwanja wa Amaan Complex.